Ni kikao maalum cha wadau wa chanjo kuhusu utangulizi kabla ya utoaji chanjo mpya ya kinga ya saratani ya kizazi itakayohusu watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 9 na 14. Kikao hiki kimefanyika katika ukumbi uliopo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wajumbe wa kikao hiki ni wakuu wa wilaya, wakurugenzi halmashauri zote, wenye viti wa halmashauri, waratibu wa chanjo na wawakilishi wa mashirika ya afya. Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anasema serikali imefikiria vizuri katika hili, kwani kina mama ndio nguvu ya taifa kwa asilimia kubwa. Lakini pia Mheshimiwa Mongella akasifia mkoa huu kuwa na kumbukumbu nzuri kutokana na utekelezaji wake katika mazoezi ya chanjo.
Tumeshuhudia Dar es Salaam kulikuwa na uzinduzi wa kitaifa na sasa mikoa mingine tunaingia kwenye zoezi hilo. Mimi niseme kwa mkoa wa Mwanza performance yetu imekuwa iko juu sana kwenye chanjo zote kwa ujumla wake, kwa sababu sasa hivi performance yetu kitaifa kwenye tunapofanya mazoezi ya chanjo ni asilimia 99.8 ya malengo yetu. Kwa hiyo ninaamini kwa sababu wadau wote wa msingi tuko hapa wa afya kwenye mkoa wa Mwanza, chanjo hii sioni wasiwasi wa kufikia asilimia 100, kwa sababu kwanza maeneo ambayo tunaenda kutoa chanjo hii yanajulikana. Tunajua mabinti tutawapata wapi, ni kwenye mashule, na najua tutaweka mikakati, tutajipanga vizuri ili tuwafikie, kwa sababu advantage ya chanjo hii ni kwamba itawaepusha sana mabinti zetu kuja kukutana na hii changamoto ambayo dada zao na mama zao hawakupata bahati hii, kwa sababu kansa ya kizazi na mlango wa kizazi ndio ina account for 50% ya kesi za kansa kwa kina mama. Kwa maana yake kwa mabinti zetu kupata hii chanjo tutakuwa tumeepuka hilo janga.
Pamoja na chanjo hii maarufu HPV, chanjo nyingine itakayotolewa sambamba na hii ni ile ya polio. Ugonjwa huu utakuwa umetokomezwa kufikia 2020. Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Silas Wambura anatoa wito kwa walengwa kujitokeza na kushiriki zoezi hili, kwani chanjo hii ni muhimu sana na haina madhara yoyote.
Ya siku hii ni maalum kwetu kwa sababu tumeamua kuwaita wadau wa chanjo katika mkoa wetu wa Mwanza ili kuweza kupeana uelewa wa msingi wa chanjo hii mpya ya kizazi ya kuzuia saratani ya kizazi cha shingo la kizazi tunakwenda kuitoa kwa mabinti wenye umri wa miaka 14, ambayo kimkoa tutaizindua tarehe 23 pale hospitali yetu ya wilaya Nyamagana ambayo iko katika jiji letu la Mwanza. Baada ya hapo hii chanjo itaanza kutolewa mpaka tarehe 30 katika vituo vyetu vya kutolea huduma, na chanjo hii itatolewa vile vile kwenye mashule, hasa mashule ambayo yako mbali na vituo vya kutolea huduma, ili kuweza kuwapata watoto hawa ili waweze kuchanjwa. Chanjo hii ni muhimu sana kwa sababu imeshafanyiwa utafiti na kudhibitika kwamba ina uwezo wa kuzuia saratani ya shingo la kizazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwapa chanjo mabinti hawa tutakuwa tumepunguza karibia asilimia 50 ya tatizo la saratani ambalo linawapata kina mama.
Kaimu mganga mkuu, wito wako ni nini kwa wananchi? Kwa sababu mara nyingi kumekuwa na uvumi chanjo zinapotokea, wengine wanasema kwamba chanjo hizi zina madhara na nini. Labda pengine wito wako ni nini kwa nafasi yako hii ili kuhamasisha zaidi wananchi wajitokeze na kufanya zoezi hili kukamilika?
Mimi ni waombe wa Tanzania na wananchi kwa ujumla kwamba wawaruhusu mabinti hawa wenye umri wa miaka 14 waweze kupata chanjo hii inayozuia saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu chanjo hii imefanyiwa utafiti na imedhibitika kwamba haina madhara yoyote ya kiafya kwenye mwili wa binadamu.
Mratibu wa chanjo mkoa Amos Kitereja anafafanua kuhusu mpango huu ulianza lini, huku mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa Utafiti Magonjwa ya Binadamu Mwanza Bwana John Changalucha akielezea utafiti kuhusu chanjo hii.
Mpango wa chanjo wa taifa ama EPI EPI ni Expanded Program on Immunization. Ulianza mwaka 1975. Kwa hiyo huduma zote za afya kuhusiana na habari za chanjo zinatolewa katika mikoa yote na katika vijiji vyote katika nchi yetu ya Tanzania. Na huduma hizi ni free of charge, kwa maana ya kwamba zinatolewa bila malipo.
Sisi tumekuja ili kutoa uzoefu wetu kwenye utafiti wa chanjo inayozuia saratani ya shingo ya kizazi. Tumeanza kazi hii ya utafiti kwenye miaka ya 2008, tulifanya utafiti wa kwanza na tumekuwa tukiendelea na mpaka sasa hivi tunafanya utafiti ambao unajaribu kuona kama sindano moja inatoa kinga ambayo ni sawa na sindano mbili au tatu, kwa sababu takwimu za awali zimeonyesha kwamba sindano moja inatoa kinga ina sawa na wale waliopewa sindano mbili au tatu. Na kama utafiti wetu utaweza kuonyesha hivyo, basi wasichana wetu wengi sana wataweza kupewa chanjo, kwa sababu itapunguza gharama na hiyo usumbufu wa utoaji wa chanjo wenyewe. Badala ya mtumishi wa afya kwenda shuleni mara mbili au mara tatu, ataenda mara moja.
Mara hii chanjo ya polio itakuwa na utofauti kwa utolewaji wake, kwani lengo ni kutaka kufikia 2020 dunia itambue kutokomea kwa ugonjwa huu. Adhimio hili huweza kuendana sawa na sifa ya taifa hili katika kumbukumbu kidunia.
Sasa hivi ni takriban mwaka wa 15 nchi yetu inajulikana kimataifa kwamba hatujapata kesi mpya za polio. Lakini vile vile tokea mwaka 2011 nchi yetu imetangazwa kutokuwa na kesi mpya za pepo punda. Kwa hiyo nchi yetu inaendelea kuwa na sifa nzuri katika juhudi za afya ya wananchi. Kwa mimi niombe mkoa wetu wa Mwanza tuone jinsi gani tutashirikiana na wadau wengine.
Hii ni chanjo ya sindano ya polio. Kwa hiyo itakuwa ni sindano moja kwa mtoto. Tunamaliza. Kwa maana ya kwamba chanjo hii imekuja kwa wakati ambapo tunatarajia mwaka 2020 tuitangazie dunia ugonjwa wa polio umetoweka duniani. Kwa sababu kutokana na ufuatiliaji unaofanyika hivi sasa hivi, ugonjwa wa polio, wale wadudu ama virusi vilivyokuwa vinasababisha ugonjwa wa polio vimetoweka. Kwa hiyo hilo linatupa tumaini. Kwa hiyo hii chanjo inakuja sasa kumalizia. By mwaka 2020 tutangazie dunia kwamba hakuna ugonjwa wa polio tena katika dunia hii, kama jinsi ambavyo ilishatangazwa ugonjwa wa ndui.
Zoezi hili litafanyika kuanzia tarehe 23 mwezi huu katika maeneo yote yatakayotangazwa. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.